Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na yule jamaa Dayoni ambaye aliweza kufanya surgery ya kubadilisha jinsia yake kutoka kuwa mwanaume mpaka kuwa mwanamke. Alitolewa uume na kuwekewa uke. Unaona bwana, Mange Kimambi ndo aliweza kutujuza na akasema kwamba huyu bwana ndo mwanaume wa kwanza Tanzania kufanya surgery ya kuondoa uume wake na kuweka uke. Unaona bwana, na japo labda kuna wengine, kwa sababu kwenye comment section watu walikuwa wanasema kwamba jamani, wapo wengi tu, lakini labda hawajataka kujiweka kwenye mitandao ya kijamii, lakini huyu yeye ameamua bwana kujiweka kwenye mitandao ya kijamii. So akasema labda ni kweli, lakini kutokana kwa mujibu wa Mange Kimambi, mtaalamu wa haya mambo, yeye anasema kwamba bwana huyu ndo mwanaume wa kwanza kufanya tukio zito kama hilo. Sasa bwana, hapa Mange Kimambi aliweza kutupostia akiwa bado yuko hospitalini amelala, mabandeji kama yote, lakini sasa hivi hapa Dayoni mwenyewe kupitia akaunti yake Instagram, huyu jamaa ameweza kuposti hapa video akiwa anatoka sasa. Anasema kwamba ana uwezo hata wa kutembea. By the way, bado yuko hospitalini, lakini hapa nadhani alikuwa anafanya fanya mazoezi kujiweka sawa. Unaona bwana, staajabu ya Musa utayaona Firauni, kistaajabu ya Johni utayaona ya Dayoni. So hapa hii video bwana akaandika kwamba finally I can work. Anasema kwamba oh, I don't have complications. Anasema kwamba I'm healing great. Glory to God. Naona bwana kwamba bwana finally anaweza kutembea, lakini anasema hana complications zozote zile na anazidi kupona vyema kabisa. Sema kwamba utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Glory to God. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba nimefurahi kuona operation yako imeenda vizuri. Congratulations na nakutakia upone haraka na vyema. Huyu akaja akasema pia kwamba soldier girl. Huyu akaja akasema pia kwa yani jamani mwanaume lakini wanasema eti soldier girl. Na yeye hapa akaja akasema kwamba thank you. Huyu akaja akasema du makubwa. Akaja akasema maajabu haya. Kwa sababu kwamba mpaka wewe umeshindwa cha kucomment ama kweli ni mazito. Yakaja akasema pia kwamba Cox hatujakuzoea, leo wewe ni wa kusema du. Yakaja akasema hadi umeshindwa kucomment umebaki unalia. Kwa sababu kwamba kama Mange Kimambi ndo kakuleta huku tujuane tafadhali. Yakaja akasema kwamba mwakani unipokee na mimi Dayoni na kuja kufanya hiyo kitu. Haki nimeitamani sana. Aisee, huyu jamaa naye ni mwanaume lakini naona ni wale watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kwa sasa kwamba Dayoni akaja akamwambia karibu, huyu akaja akasema punga lingine hili huku jamani. Kwa sasa kwamba hadi umeandika na capital letter, kweli wewe unatamani kwenda kufanya hiyo surgery. Yakaja akasema kwamba fanya haraka utakosa. Haya bwana, kwa sasa kwamba sasa mwenzio ana manyonyo, kwamba sasa mwenzio ana manyonyo, we manyonyo huna, itakuwaje? Kwamba bwana Dayoni yeye tayari ana manyonyo, lakini huyu aliyesema kwamba ni anatamani kwenda kufanya hiyo surgery, yeye hana manyonyo. Kwa sasa kwamba fanya haraka mzee. Yakaja akasema ukirudi naomba niwe wa kwanza kukuonja. Ndipo sawa na wanawake. Wewe akaja akasema kwamba acha, usifanye hicho kitu, utatumia hela maisha yako yote. Plastic surgery zina maumivu sana ise. Ila ili kupunguza maumivu unatakiwa uwe unakunywa dawa kila siku. Hapa Dayoni akaja akasema uongo mtupu, wasichana kibao wanatengeneza sana sehemu zao za siri na hawakunywi painkiller. Acheni ku jamani. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kidonda kikipona basi na hicho kitu ambacho umekitengeneza kitaziba, maana pametobolewa pataziba. Dayoni akaja akasema uongo, kidonda kipo nje, nilichokitengeneza kipo ndani. Huyu akaja akasema hivi unajiongopea kuwa umejibadilisha kuwa mwanamke? Anasema hivi hiyo bandia itakuwa kama ya wanawake. Anasema hivi utaingia period, utabeba ujauzito, utapata pressure wakati unafanya mapenzi. Anasema bado hujawa mwanamke mzee. Anasema kwamba bali ni laana tu mnazitafuta.
Dayoni akaja akasema kwamba ukitoa ujauzito na period yote uliyoyataja ninavipata cause technique ya kutengeneza hii kitu ni ya kisasa na ipo advanced na nimetumia board certified doctor. Anasema kwamba plus mimi mimba staki nizalie wanume wa Mbeya kama wewe never. Huyu jamaa anajiamini. Yakaja akasema unaweza ukajiona upo sawa na kuona kama tunakuzingua, ila tunakemea kwa ajili ya vizazi vyetu. Haiendani kabisa na maadili ya Kiafrika, ukiachilia mbali na dini zetu. Huyu akaja akasema kwa hiyo sasa hivi yakaja akasema kwamba du, haya na yenyewe jamani ni mazito. Anasema kwamba karibu katika chama la wanawake. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa ni mkaka kabisa mwenye nguvu zake zote toka akiwa anaishi Moshi Arusha, akaenda Nairobi, then now yuko Canada, ila nyie anasema anawaza passport yake jinsia ni male or female. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba sasa hiyo ulioiweka ni ya nini? Isije ukaweka eti ya punda au ng'ombe. Kwa sababu kwamba huyu kijana pamoja na kuwa sasa hivi ni binti, huwa nampenda, mpole, maskini wa Mungu, hata akitukanwa huwa harudishi tusi. Nipo hapa kwenye page yake for 3 years ago. Yote haya ni maisha tu. Mimi ni mhukumu ni nani hapa duniani? Anasema Mungu ndiye anayejua safari zetu wanadamu. Yakaja akasema hongera mwanangu na pole, ndo ukubwa huo. Huyu ni Jike Shupa. Rafiki yake Mashalafu. Ananiambia kwamba anamwambia pole na huo ndo ukubwa. Weka comment yako hapo chini zaidi pitana na wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.